Naitwa Flavia Kianga, ni meneja mwendeshaji UBA Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza wamama wote kila mahali walipo kwamba wao ni masuperwoman. Lakini pili, kwa wale wanawake ambao tunafanya kazi na ambao tuko katika managerial nafasi za juu, ni tujitahidi sana kubalansisha kati ya kazi na nyumbani. Najua ni ngumu sana, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuiweka familia yetu wazi, kutafuta sapoti ya baba na kutafuta sapoti ya watoto, kutafuta sapoti ya familia kwa ujumla. Ikiwa hivyo ukapata sapoti ya familia kwa ujumla, then kufanya majukumu yako ya kazi inakuwa rahisi, kwa sababu ule muda ambao wanategemea mama atakuwepo katika vichwa vyao moja kwa moja itasema kwamba mama sasa hivi yuko kazini. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzielewesha familia zetu, kumuelewesha baba, kuwaelewesha watoto kazi gani tunafanya. Na pale tunapopata muda kama weekend, Jumamosi, Jumapili, basi tuzibe lile pengo ambalo limetokea katika siku za kazi. Sina zaidi, ni kuwapongeza tu wamama wote, tufanye kazi kwa bidii na wanawake tunaweza.
Nizungumziaje swala la wanawake kushare matatizo, kwa sababu saa nyingine kama ulivyosema unabeba tatizo mpaka linakuelemea, unakuja kazini, unakuja na tatizo lako, unalipeleka kwa mteja. Wao ungeshauri kazini kuwe kuna elements za aina gani, ama ungependa kuona kitu gani ambacho kinaongezwa kwa ajili ya kusaidia vitu kama hivyo, kuwe kuna platform ya aina gani?
Thank you Brenda. Kama ulivyosema, mama ni mtu ambaye ana responsibility kubwa sana katika familia na maisha yetu ya Kiafrika haswa, mama unatakiwa uangalie nyumba, uangalie watoto, yaani kila kitu kinachotakiwa kwenye familia, mama unatakiwa uhakikishe kimefanyika na vizuri na katika standard ambayo jamii inategemea. Sasa inapokuwa mama unafanya kazi, wewe na baba asubuhi wote mnavaa, mnaondoka, mnaenda kazini, ni changamoto kwa kweli, kwa sababu inatakiwa wewe na partner wako muwe sauti moja. Sasa tofauti nyingi zinatokea pale inapokuwa kwamba hamko mnaongea sauti moja. Hapo changamoto ndo zitaanza. Ndio maana unaona wanaume wengine wanasema acha kazi, ulee watoto wangu. Kwa hiyo kama mnaongea sauti moja, kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, kukaa nyinyi wawili mkubaliane kwamba tunamwajiri dada wa kazi mmoja au wawili.
Naitwa Chomete Hussein, mkuu wa idara ya fedha wa UBA. Karibuni sana UBA. Leo tulikuwa na mada moto moto hapa kuhusu work life balance, uwiano wa kazi na maisha, hasa katika leo siku ya wanawake, kwa siku ya wanawake. Kwa hiyo kikubwa tumediscuss kuhusu majukumu ya kina mama na vile kama nyumbani tunaweza kuwasupport akina mama katika kutimiza majukumu yao na ndoto zao. Pia katika maofisi namna ya kuweza kutengeneza mechanism za kuweza kuwasupport akina mama wakaweza majukumu yao pamoja na kutimiza majukumu yao ya kifamilia kama mama. Kama benki sisi tuna mechanism mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba work life balance ipo, routine za kazi, leave za kina mama, pia supervisors kuelewa majukumu walionao kina mama, kutoa leave pale ambapo inatakiwa kwa wakati, na pia na kuwapa training mbalimbali kuwawezesha kufanya majukumu yao, kwa sababu kinachofanya work life balance inakuwa ni changamoto saa nyingine ni wanasema ni ukosefu wa mafunzo katika kazi au trainings. Kwa ukimtrain mtu akajua kazi yake vizuri, anaweza aka maintain work life balance. Kama benki pia kama benki tuna huduma mbalimbali ambazo zinapunguza ugumu wa kazi, ambao kwa mfano Dar es Salaam unajua na foleni.
Kusafiri kwenda sehemu moja kwenda nyingine, lakini kama benki tuna online platform mbalimbali, tuna Leo, Magic Banking, Internet Banking ambazo zinakuwezesha wewe huko uliko kuweza kuaccess account zako, kumtumia mtu hela, kulipa au kudeposit popote pale ambapo ulipo. Hii inamsaidia mtu kama mama mwenye majukumu mengi asiwe na muda mwingi wa kuja benki au kupoteza muda kwenye foleni kuja benki. Kwa hiyo tuna encourage wateja wetu watumie sana hizi online platform katika kusave muda na kutimiza majukumu yao. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.